Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali limewataka wanachama wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kote nchini kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika baraza hilo. Akitoa wito huo Mei 16 jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa mpito wa kuratibu uchaguzi wa baraza hilo Bi Christina Kamili amesema nafasi zinazowaniwa ni kuanzia nafasi katika ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya pamoja na nafasi za upande wa makundi maalum.
Kutakuwa kuna tukio la kuchakata fomu za maombi ya nafasi ya uongozi ngazi ya wilaya, na msimamizi wa uchaguzi na mwangalizi wa uchaguzi watakuwa wahusika, na pia itafanyika katika eneo lililoandaliwa. Tarehe 29 Mei 2024 kutakuwa na tukio la kampeni, zoezi la kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo na kuapisha washindi. Na pia wahusika atakuwa ni msimamizi wa uchaguzi, mwangalizi wa uchaguzi katika eneo litakalokuwa limeandaliwa. Na hapo tutakuwa tumemaliza uchaguzi katika ngazi ya wilaya. Uchaguzi utakaofuatia utakuwa ni uchaguzi ngazi ya mkoa na makundi maalum. Na tarehe 3 mpaka tarehe 4 Juni 2024 kutakuwa kuna tukio la kuchukua fomu za kugombea nafasi za uongozi ngazi ya mkoa, na wahusika atakuwa vile vile ni msimamizi wa uchaguzi, mwangalizi wa uchaguzi, na itafanyika katika eneo ambalo limeandaliwa. Chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali na mwenye uzoefu na uelewa mpana wa sera, sheria, kanuni na miongozo ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mbili, awe Mtanzania isipokuwa kwa wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kimataifa, lakini mwenye kibali cha kufanya kazi Tanzania. Tatu, awe na umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 70. Nne, asiwe alishawahi kupatikana na kosa la jinai. Tano, awe na elimu ya kidato cha nne ama zaidi. Sita, awe na uwezo mzuri wa kuzungumza lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Na saba, awe na akili timamu. Vigezo vya shirika kushiriki katika uchaguzi. Kigezo cha kwanza kitakuwa shirika litatakiwa liwe limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyo kwa kiserikali sura ya 56 ya sheria.